Kwa majina naitwa Ebao Isabelle Elvis. Watu wengi wananiita kwa jina la Elva kupitia movie ya Muji wa Zambi. Nipo hapa mbele yenu kwa kuwashukuru mashabiki wale ambao wanatusupport na kutufuatilia kupitia channel yetu. Muji wa Zambi unaendelea, na shukurani kwa wale wote ambao wanatusapoti kiushauri, kifedha, kimawazo. Asante sana. Usikose kutufuatilia channel yetu House of Congo Movie season ya 3 inakuja moto.
Tamaa inaleta dhambi, dhambi yaleta mauti, japo kipato ni kidogo. Ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya, na kusihi urizike na chako, kwenda mbele sio kufika utakapo. Kaa kwanza upya uchunguze maisha yako. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi. Eti House of Congo Movie. Muji wa zambi, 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 muji wa zambi.
Baby, kitu ambacho nimeona leo sijawahi kukiona.
Naam. Kivipi yani?
Yaani katika maisha yangu yote sijawahi kupata kitu ambacho nimepata leo.
Mbona kama unaniacha njia panda? Hebu kuwa wazi.
Hivi unatumia bastola namba ngapi?
Mimi natumia bastola A43 na mimi nakwenda kuibadili, nitaanza tumia RPG.
Oh, yeah. Ah, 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 ah. Ulikuwa wapi muda wote? Napigwa na mapenzi baby, natamani muda usimame. No sweet love.
Kwanza nataka kufahamu thamani yangu kwako.
David, bado unauliza thamani yako kwangu?
Ndiyo.
Wewe ni mtu ambaye una thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Acha tu niseme ni kama vile mimi ni simu na wewe ni simu kadi. Alafu simu hawezi kufanya chochote bila simu kadi. Wewe bila mimi, mimi bila wewe, hakuna chochote ambacho kinaweza kikaendelea.
Kweli?
Yeah.
Asante.
Mbona hii sura kaa ngeni kwangu? Wewe ni mgeni?
Mimi sio mgeni, mimi ni mzaliwa hapa mjini.
Oh.
Hivi wewe ni nani? Naomba kwanza kitambulisho chako.
Inaonekana wewe jasiri sana. Kwani wewe unafanya kazi gani?
Kazi yangu mimi ni mchezaji mpira.
Inaonekana unajiamini sana. Na kupitia ujasiri wako mimi nitakuajiri. Nitakutumikisha.
Kwani ni kazi gani?
Tuachane na hayo. Mimi naitwa Mamba. Ukipenda niite Shobo.
Nakujua.
Mbona udogo kama namfahamu vizuri? Na inaonekana hii sura si ngeni kwangu. Nilijua tu.
Samahani yangu. Hivi unajua tangu hiyo siku ulioniambia kuwa niende kanisani, sijawahi kukujibu. Mimi ni Muislamu. Na isitoshe haya maneno ya kanisa haya majumapili haya mimi siyaelewi. Hata wewe mwenyewe unajua tangu mama afariki alikuwa ni Muislamu na baba pia alikuwa Muislamu.
Unajua hivi ndo mtu anatakiwa kuwa. Lakini mbona Waislamu sio watukutu kama wewe? Okay, tuachane naye. Hata mimi nilipenda nikuulize. Hivi unakuaga mkufikiria nini kuhusu maisha yako, Pete?
Mimi kwenye maisha yangu nafikiria kwanza kumaliza shule. Ya pili nipate kazi, alafu nisaidie familia.
Unaona sasa? Haya si ndio maneno? Yaani mtoto mtulivu ndo anatakiwa kuzungumza maneno kama na haya. Ingekuwa uko hivi kila siku Pete, kila siku, yani kila siku uko hivi. Kama mimi na wewe tuko vizuri. Sio kila kitu unatakiwa udakie. Unaona? Okay. Mimi nipo kwa ajili yako. Nitakusapoti kwa kila jambo. Nitakusaidia kwa kila kitu unakihitaji.
Asante.
Okay, endelea na kazi yako.
Ila samahani yangu. Hivi una wake wangapi?
Zu, tangu nilitoka hospitali sijamwona Faida. Yuko wapi?
Dada Faida tena tayari kashaelekea mjini.
Kaelekea mjini. Kamfuata nani?
Wewe mwenyewe unajua tabia za dada Faida.
Haya, kaniletee dawa.
Dada nawe tena nishachoka, wote kuinuka mwenyewe kajichukulie.
Samahani dada, naomba tuzungumze kidogo kama hutojali.
Unaweza ukazungumza.
Naitwa Julian, mimi ni mgeni kwenye huu mji. Nimekuona nikaona nikuombe urafiki, maana sina rafiki wa kupiga naye story.
Ni sawa, lakini sio rahisi kukuamini kwamba wewe ni mtu mzuri kwangu.
Usijali dadangu, mimi ni mtu safi sana, wala usiwe na hofu.
Sawa, karibu. Naitwa Sara, ila mimi sinaga mambo madogo madogo.
Usijali, huenda tunafanana kwa tabia, ila nashukuru sana kwa kunikubalia ombi langu. Naomba basi tubadilishane namba za simu. Asante, nitakupigia baadaye.
Haya.
Vipi kuhusu mama? Anaendeleaje?
Mama yako anakufikiria sana. Kwa nini huwa mkifika mjini huwa mnasahau kwenda kutazama wazazi wenu?
Hivi ni nani amewahi kumtupa mama yake ama kumkataa mama yake?
Hapana.
Ndio umefika mjini sasa. Na huu ndio mji wa Zambi. Subiri utajionea. And then muda si mrefu naenda kuonesha maskani. Na kazi yako kubwa itakuwa ni kutuletea wateja.
Wateja? Wateja gani?
Usijali. Uko tayari mjini. Kwa nisubiri nakuja. Oya mashikaji, kama nilivyowaambia. Lakini kabla yote mtoto yote alichokipora hapo chini. Mimi kuna hizi simu nilizipora. Simu kama tatu hizi hapa. Na kuna hii wallet. Kuna pesa ndani yake. Kwa mtu yote aweke alichokipora hapo chini.
Kwangu ndio hiyo. Hali leo ilikuwa mbaya sana.
Hivyo dogo unatuchukuliaje labda?
Nimwambia kwamba hali leo ilikuwa mbaya sana.
Oya, bado hujasikia? Shusha goma.
Mnachukuliaje? Hii kazi hatujaanza leo.
Changamka. Lakini pia nadhani mnajua kazi yake kubwa huu bro. Huyu brother hapa kazi yake kubwa ni kutuletea hapa wateja. Kama kuna mgeni katimba hapa mjini, anatafuta location, address, anamwambia mimi najua pahali hivi na hivi, anamchenga, anamkatiza hivi, au sio? Dax, nadhani inaeleweka.
Ya mkuu.
Mimi vitu navichukua. Tukikutana tena maskani, tunaenda kuviuza, au sio?
Hivyo unatuchukuliaje labda?
Nabishana mimi.
Barida.
Tutapatana.
Inaonekana kaka hauna tena muda kwenda kazini. Sasa hivi una kazi tu ya kututeta.
Dada Sara, hiyo ndio salamu? Hivyo ndio mlipofunza na baba na mama.
Sikiliza Mei, tunapokuwa katika maongezi yetu, naomba usiingize marehemu katika maneno yetu. Na ole wako nikusikia tena ukiwataja baba na mama, utanijua kama mimi ni nani.
Kimya. Yaani nini kuambia ukweli, munaona kama mwambia munywe sumu.
Sasa mnisikilize. Tangu leo nisije kuona mtu anaondoa miguu yake katika hii nyumba. Hivi nyinyi mnadhani sina kazi za kufanya? Siku hizi kuliko niende kazini, nimekuwa sasa na kazi ya kuzungumza na nyinyi. Hivi kwa nini msio kama Mary?
Akina nani ambao wamekumbwa na pepo?
Kaka, ina maana katika huu mtaa kumeanja kwa watu wenye mapepo?
Bila shaka. Na hawa watu sio wengine zaidi yenu nyinyi wawili.
Perusa, hivi kwa nini tunaendelea kubaki hapa? Mimi naona tunapoteza muda wetu kusikiliza upuuzi unaofanyika hapa. Hawana kutuambia.
Hivi nyinyi mmejiona kama mmemaliza? Hivi nyinyi ni akina nani?
Wasafiri ambao tunatoka kwenye dunia wa shamba tunaelekea kwenye dunia wa jana.
Sasa naona kuzungumza na nyinyi kwa mdomo mtanipanda kichwani. Sasa hivi mtaanza kuzungumza na nyinyi kwa vitendo, maana naona hatuelewani.
Hebu jaribu kutugusa hata kutuzogelea. Nitakujazia watu hapa sasa hivi na nitalalamika ya kwamba unataka kutubaka. Jaribu uone.
Na pia najua wazazi wananilaumu mimi tu kwa kuhisi kwamba nimeshindwa kuwalea, lakini yote hayo ni kwa sababu ya kutokuelewa kwenu, kwa sababu nimekaa na nyinyi, nimezungumza na nyinyi kila siku. Matokeo yake ndo haya, dada yako amefariki. Hadi leo unashindwa kuja kwenye mazishi ya mdogo yako. Nyakati za mwisho ndo natokea. Nizungumuze na nini? Au niongee nini kingine ambacho labda sijakizungumuza? Nisikilize Sara. Kwanza sasa, ukifika nyumbani, chukua kila kilicho chako. Sihitaji tena kukuona nyumbani. Alafu wewe kuna kitu najiuliza. Kwa hii rangi yako hii ya weupe, sidhani kama kweli wewe ni damu yetu. Maana huo weupe wako wewe sikuamini. Mpumbavu mmoja wewe.
Ni kama nimechunwa ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mutima, hapa lipo mbele sioni.
Samahani. Kiukweli nashukuru tena kwa kutaka kunisikiliza. Unajua sikuamini kama kweli unaweza kukubali kusimama ili unisikilize. Kwanza mimi naitwa Godman. Na unaposikia mani namaanisha kweli mani zipo.
Hebu kuwa na heshima hata kidogo. Sikiza nikwambie, mimi sio level yako, sawa? Na tena umefanya makosa kunisimamisha hapa. Kwanza na muonekano wako na kiuno chako, unaweza kuwa na nguvu za kiume kweli?
Ha, sister. Mimi nitakushenyenda mpaka nifukue kizazi.
Okay, hebu nione.
Yule.
Wife kama la mama.
Unaonekana umechoka. Anko, umeonekana umechoka kabisa. Anko, umeonekana.
Pete, kwa nini unapenda kuzungumza? Unapenda kuongea sana. Eti unaonekana umechoka. Unaonekana umechoka anko. Nini kinakusumbua?
Haya, mimi niliuliza tu. Haya anko, na hivi vidonge vyako ambavyo unazoea kuvitumia kila muda ni vya nini? Mimi nimeuliza tu. Kuna siku yatakuja kuonekana wazi.
Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa
Wewe, ni nani ametoa vidonge vyangu mahali vilikuwa?
Mimi sijui.
Mimi sijui. Nisikilize. Naondoka. Nikirudi nataka nione vidonge vyangu mahali vilikuwa. Unanisikia? Maana nitakuzingua wewe mtoto. Nitakuzingua. Mshenzi mkubwa wewe.
Mama mtu. Unaamua kunichiti sio? Unaamua kuchezea. Unaona ya kwangu haitoshi. Oya barida nakulindia. Oya Bisho. Wewe umeamua kuchezea wake za watu, sio? Sinakuuliza wewe kitobo.
Ndio tu kwa bahati mbaya niteleza.
Bahati mbaya koma wewe. Shamba. Na ika ni movie. Basi leo unaiharibu na kuchinja.
Na tena umefanya makosa kunisimamisha hapa. Kwanza na muonekano wako na kiuno chako unaweza kuwa na nguvu za kiume kweli?
Ha, sister. Mimi nitakushenyenda mpaka nifukue kizazi.
Maneno mengi. Nguvu. Sasa ndo angenishinyinza vipi? Sasa ndio kushinyenda. Mtu mwenye kamoja tu kashazimia.
Tamaa inaleta dhambi, dhambi yaleta mauti, japo kipato ni kidogo. Ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya, na kusihi urizike na chako, Kwenda mbele sio kufika utakapo. Kaa kwanza upya uchunguze maisha yako. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi. Eti House of Congo movie. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa